Wakazi wa kijiji cha Bohoni, kata ya Milalulu, kaunti Tana River wamenufaika kwa mafunzo ya kukabiliana na dhuluma za kimapenzi na kijinsia kutoka kwa shirika la Tanafric Initiative. Wakazi hao wakiongozwa na chifu wa kata hiyo Habiba Maro wamekiri kuwepo kwa dhuluma za kijinsia eneo hilo, ambapo waathiriwa wamekumbwa na changamoto za kupata haki na kuendeleza maisha yao kawaida baada ya dhuluma.
Niko na msichana 2019 alikuwa amedhulumiwa na gang rape, wanaume zaidi ya mmoja. Sisi kama chiefs na ile serikali tuko pale, tuling'ang'ana mpaka hao suspect wakashikwa, sasa hivi wamefungwa. Lakini kusema kweli huyo msichana ni orphan. Orphan ambaye mama ameaga, baba yake pia hali zake si nzuri. Kusema kweli huyu msichana sasa yeye ni kusaidiwa tu na jamii, ni hapa pale. Mpaka sasa tunavyosema amefanya mtihani wa KCPE, bado hajaripoti shule kwa sababu kuna challenge ya kwamba nani atasimama mbele ili wale wengine wafuate. Kwa hivyo pia naomba mimi kama chief sahi niko mstari wa mbele pamoja na marafiki tusaidie, lakini pia naomba apate usaidizi kwa sababu huyu kijana kusema kweli ni kukaa kwa manyanya na kwa maanko, lakini upande wa baba hakuna watu na hakuna any assistance.
Ukiangalia sana katika makazi yetu ama kwa community yetu ama venye tunaishi, unakuta tu watoto ni wa familia. So unakuta kuna hizi dhulma tofauti tofauti zinafanyika kwa wingi, na bahati mbaya ama nzuri, community yetu wengi wetu hawajui venye kufuatia kama dhulma yoyote ile imetokea, ajue venye kufuatilia.
Zamani tulikuwa tunashughulika ni kwamba sisi tunakaa peke yetu, hao wanaume tunakaa peke yetu, tunajadili mambo ya wanawake na yani tunamkosesha haki, na hata kuwaita kwa vikao kwamba tuwahusishi katika vikao ili kujadili zile kesi ambazo zinaendelea, hatuwahusishi kabisa. Lakini kwa sahihi, kwa sababu wa vikao hata katika sehemu za wazee Gasa sahihi wameanza kufungua macho na sahihi wanajua umuhimu wa kumtetea na kumlinda huyu mwanamke.
Jamii, jambo likifanyika ukianza kuchukua hatua wewe unaonekana ni mbaya. Na pia saa zingine hii kesi kuchukua paka ifaulu, yule mlalamishi huwa saa zingine anaenda anapotea, kwa sababu akihitajika kwenda kwa court saa zingine huwa haendi. Kwa hivyo kuna challenges ambazo tunapata. Kwanza huleta chuki, na hata saa hii kuna wengi ambao kwa sababu ya cases wengine hata tukionana tunapishana kama upepo na gari, kwa sababu huwa hawapendi hizi cases, wanataka huwa zikinyamazishia kule chini.
Afisa wa mawasiliano wa shirika hilo Abdulrazak Rashid amesema mradi wa kuhamasisha jamii dhidi ya dhuluma za kijinsia na jinsi ya kupata haki kwa wadhulumiwa utafaidi manusura dhuluma hizo kuelewa haki zao. Aidha, kupitia msaada wa huduma za kliniki tamba za haki kutoka kwa mawakili wanaopitia dhuluma hizi mashinani, watapata njia mwafaka ya kutafuta haki.
Tumekuwa na uhamasishaji kwa wanajamii na vile vile tumekuwa na utoaji wa haki, na kulikuwa na lawyer wetu, pro bono lawyer, ambao alikuwa ametoa haki zile ama ametoa maamuzi ya bure kwa wanajamii. Imekuwa ni ngumu sana jamii yetu ya Tana River kuwa na uwezo wa kwenda kotini ili kupata usaidizi kotini. Hivyo kama Tanafric Initiative kupitia mradi huu wa European Union na UNDP Kenya, tumeamua tulete lawyer, mawakili hao wamekuja mashinani kabisa, waje wasaidie jamii zetu. Vile vile tumekuwa na afisa kutoka kwa gender, tumekuwa na afisa kutoka probation, tumekuwa na afisa kutoka kwa ofisi ya watoto. Hao wote wamekuja kuhamasisha jamii yetu ya Bohoni ya kwamba namna gani wanafaa ku handle SGBV. Na bado pia tumekuwa kutoka na polisi. Polisi kule ameonyesha ni namna gani kesi inaenda kuripotiwa na kutoka pale kwa polisi inaenda wapi mpaka inafikia wapi mwisho. Katika utafiti wetu wenye tumefanya tumeona kwamba area hii ya Milalulu haswa haswa Bohoni na Laini kumekuwa na cases nyingi sana za SGBV. Hivyo sasa ndio tukaamua tuje huku, tuje tuhamasishe jamii yetu. Na mpaka sasa kupitia kwa akili yetu zile rekodi tulizozipata ni kwamba amerekodi cases 12. Cases hizi zitaenda kuangaliwa zaidi, zile za kusuluhishwa zitasuluhishwa hapa mapema na zingine bado zitapelekwa kotini. Tutakutumia washirika wengine, tutachukua kesi hizi tuzipeleke kotini ili wanajamii wetu wafaidike. Tunasema tunataka tukomeshe SGBV Tana River, na vile vile tunataka jamii waongee. Watu wengi huwa hawaongei na hawataki kusema kama wanapitia SGBV.
Dennis Maithia kutoka kijiji cha Bohoni, kata ya Milalulu, kaunti ya Tana River.